Watoto wanakuelewa baba akakosa nini? Hela. Kwa hiyo lazima uje useme, sikilizeni jamani, msione timu yetu inafanya hivi. Yule umemwona yule haipendi Simba, anahujumu timu. Mmemwona yule hivi na hivi. Kila mtu anakuwa anajua shida ya Simba ni nini. Lakini mnapokaa kimya, timu inafanya vibaya, wachezaji tunaona wazuri, Chama karudi, hakuna mchezaji anaodai mshahara, wachezaji wazuri, shida ya timu ni nini? Kwa nini watu wasiandamane kama hivi?
Unavyoweka wasiwasi hivyo, ina maana kuna mtu labda unamshuku.
Sijasema mtu namshuku. Timu ina shida ndio maana inakosa matokeo. Kwa hiyo ndani ya timu kuna shida ipo. Umeelewa vizuri? Kama shida ipo, lazima isemwe, itajwe. Na lazima itibiwe, sio kutajwa tu, lazima ifanye nini? Itibiwe.
Tunataka uongozi mpya.
Mandala baada ya mwenyekiti kuvamiwa na mashabiki pale, aliwajibu akamwambia walaumuni wachezaji wenu. Ni wazi kwamba yeye anajitoa katika hilo.
Anaaga kusema hivyo kwa sababu yeye anaweza kukuuliza swali kwamba mimi ndio nimechomesha ile penalty, yani lile goli. Anaweza kusema hivyo. Lakini pia naye hatakiwi kukwepa lawama kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa timu. Yaani vitu vyote vinapea. Yeye ana haki ya kujibu hivyo kwa sababu ya kucheza. Pia naye hatakiwi kukwepa lawama kwa sababu yeye ni nani? Mwenyekiti. Walaumiwe nani? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa matokeo mabaya lazima alaumiwe. Lakini ndio maana nimesema kuna muda sasa kuongea ukweli, kukaa chini na kuambia ukweli mashabiki zangu na wanachama. Sisi tunaumia, nisikilize, umeona sisi tumeumia. Mimi naambia wana Simba wenzangu. Nawaambia tu ukweli wana Simba wenzangu. Makundi tusahau. Ili tuipate furaha. Makundi tusahau. Ili tuipate furaha ya ukweli. Vitu vitatu. Cha kwanza tubidi na ligi kuu, cha pili shirikisho, cha tatu tuhakikishe Yanga haendi popote. Basi tupate furaha na sisi.
Yanga tena.
Wafikiri kwa akili yako, hebu nikuulize swali. Kundi lilivyopangwa, Yanga anaonekana na kundi gumu kuliko sisi. Leo hii Yanga wafuzu, sisi kwenye kundi laini tutoke. Wafikiri dunia itatuchukuliaje sisi? Tutaishi kwa raha hapa.
Sasa Yanga anaingiaje hapo? Tengenezeni kwenu.
Tuna block tunachoweza. Kama wewe shehe swali, kama walivyofanya wao. Kama wewe shehe swali, mchungaji swali, mchawi loga, block kila sehemu.